Karibu na kundi la kwaya, nikae pale niimbe na wao. Hakutakuwa kukuelewa na sauti huko. Hakutakuwa kutuimba. Na sikia kupenda kuimba, lakini sauti hapa inakuwa. Najisikia hivyo ndugu. Tafika pale wakati nakuwa na sauti ile ya utukufu ambayo haitakuelewa. Nipige kelele, Mungu aseme ninasema naye ameingia Bernard, naye ameingia sasa. Sauti yake hii. Namwimbia. Eti hatimaye yule kijana naye ametoboa, ameingia na yeye. Hata sikia.
Amen, amen.
Nasema asante, nasema asante, nasema asante, ewe Mungu wangu. Oh. Je, Bwana unaweza kusaidia mwingine asikie navyojisikia? Asante. Asante. Bwana Yesu awabariki. Amen. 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 Ndugu, tusaidie kusoma kwa neno.
Mhubiri 12:1.
Ndiyo.
Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala hazijakaribia miaka utakaposema, mimi sina furaha katika hiyo.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu awabariki. Mungu awabariki kusoma kwa neno. Tunaweza kuketi. Kumbuke muumba wako siku za ujana wako. Kwa nini mhubiri anasema hivyo? Mhubiri mwana wa Sulemani, mwana wa Daudi anasema mkumbuke muumba wako wakati ungali kijana, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha katika haya ama katika hilo tena. Kabla ya wakati umezeeka, huna nguvu tena katika mambo uliyoyafurahia, ukumbuke muumba wako. Maadamu ndugu kuna nguvu za kucheza, chezea muumba wako. Maadamu kuna sauti ndani yako, kifuani mwako, mwimbie muumba wako, kwa sababu siku zitafika ambazo utatamani kuimba, lakini sauti haitoki tena. Siku zitakuja ambazo utatamani kucheza, unasikia roho ya kucheza inakuja, mwili umekuwa mzito. Sheria ya maumbile inaanza kukataa ita, hapana, hautakiwi kucheza. Oh, nisaidie.
Amen, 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 amen.
Nisaidie. Asante Bwana. Usionee haya Injili ndugu dada.
Mhubiri 8, hiyo hiyo tu 12:8. Usisahau hiyo sentensi, ni kubwa sana, ni kubwa sana. Kumbuke Muumba wako siku za ujana. Sote tu vijana mbele za Mungu. Ndugu, dada, ili uliweke ndani ya moyo wako, tumikia Muumba wako vile ulivyo bado. Ndugu mmoja akaimba katika roho kwamba usipoteze bure tena siku zako huku. Anza mapema sana. Dumu mchana wote, kwa sababu mbio usiku unakuja ambayo hiyo kazi hiyo itaisha. Utaanza kukumio kama ningepata. Ndugu mwingine akasema nilipoteza siku, nilizipoteza bure. Je, zingerudi siku zile? Nguvu uliyo nayo dada mseja, itumie kwa ajili ya utukufu wa Yesu. Ndugu kijana, nguvu ambazo Mungu amekupea zitumie kwa ajili ya Injili, na kuhakikishia hautajutia jambo hili hata utakapokuwa mzee. Haujutii kutumikia Mungu, haujutii kumuishia Mungu, hautajutia kumtumaini Mungu. Nani?
Inasema Mhubiri asema, ubatili mtupu, mambo yote ni ubatili.
Naam. Mhubiri anatuhubiria kwamba ubatili mtupu, mambo yote ni bure.
Ubatili.
Ni kweli eh?
Amen.
Bure, vitu vyote ni bure. Ndio vinatupeleka mbali na Mungu. Ni nini hivi vya dunia? Mhubiri anasema bure, vitu vyote ni bure. Naenda mbali na Mungu, nasikia kama napenda kuolewa, ni bure. Naona kama ningeoa tunafungwa hapa, ni bure ndugu. Utaona watu wameoa na wanalia ndugu. Mwanaume analia na ameoa na hakuna mtu alimpika. Hamjawahi kuwaona watu? Hawajawaona watu kweli. Sijui mnaishi dunia ngapi? Bure, yote ni bure, asema mhubiri. Ila usisahau mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako.
Amen, amen. Amen.
Dada, mjaona watu wanalia kwa ndoa? Waliolewa, watu wakafurahi, tukapiga mangoma, mapimbi ikafanywa, lakini unakuta dada ni nini? Bure. Vyote ni bure, asema Mungu. Nikipata pesa mimi ndio mtaonaga furaha yangu. Mhubiri anasema bure, vyote ni bure. Anayehubiri hivyo, nabii anasema kuliko kunihubiria mahubiri niishie mahubiri. Huyu ndugu aliishi haya mahubiri. Kama ni kuoa 1,000. Nasikia ndugu? 1,000. Mwishoni akaja akasema ni bure, yote ni bure, ni kupoteza wakati. Nena kuhusu pesa? Akasema bure, yote ni bure. Nena kuhusu utukufu ndugu. Wewe unapendaka watu hao wanakusifu. Wacha sasa hiyo Suleimani. Na maandiko nasema Biblia inasema kwamba utaratibu ambao ulikuwa wa kumpokea meza yake, Malkia wa Sheba akazimia roho. Roho ya malkia, hapana mtu wa kawaida, roho ya malkia alipoona vile meza ya Suleimani inaandaliwa, bawabu ambao wanampokea, vile watu wanajipanga, roho yake ikazimia ndani yake.
Na mwisho akasema bure, yote ni bure. Mkumbuke Muumba wako wakati kuna nguvu ndani yako. Usipoteze bure siku zako, anza mapema leo, hapana kungoja asubuhi ndugu. Saa hii anza kusema Mungu, nimebadilika kuanzia huu usiku hivi nabadilika, na Mungu atuonee huruma. Batili yote. Nataka kwenda Ulaya ndugu, ubatili vyote ni ubatili. Kuna mtu anaamini ile andiko? Nataka niongee na waamini usiku wa leo. Walakini, endelea kunisomea ndugu.
Ngapi?
9 sasa hiyo.
9. Walakini kwa sababu huyo mhubiri alikuwa na hekima.
Kiti, kwa nini mhubiri alisema yote ni ubatili?
Alikuwa na hekima.
Alikuwa na hekima. Mungu atusaidie sana.
Amen. Aliendelea kuwafundisha watu maarifa. Naam, akatafakari, akatafuta tafuta, akatunga mizali nyingi.
Hichi kitabu cha mithali zake zote.
Huyo mhubiri akatafuta tafuta ili apate kuona maneno yapendezayo na yale yaliyoandikwa kwa unyofu.
Akatafuta tafuta muroho yake, akatafuta maneno yanayopendeza, yale ambayo yanapaswa kuandikwa kwa unyofu.
Yaani maneno ya ukweli.
Naam.
Maneno yao wenye hekima huwa mfano wa michokoo, na kama misumari iliyogongomewa sana, ndivyo yalivyo maneno yao walio wakuu wa makusanyiko, ambayo yatoka kwa mchungaji mmoja.
Ndio. Naam. Mhubiri katika kutafuta tafuta kwake akaja kusema maneno tu yenye hekima ni kama misumari na gongomeza, inatoka kwa wasimamizi wa makanisa ambayo wanayatoa kwa mtu mmoja. Ndio maneno ya hekima.
Tena zaidi ya hayo, mwanangu, kubali maonyo.
Zaidi ya hayo mwanangu, kubali maonyo.
Amen. Ya yote.
Kubali maonyo mwanangu.
Amen.
Kubali maonyo binti yangu.
Amen. Amen. Hakuna mwisho wowote wa kutunga vitabu vingi.
Utatunga vitu, hakuna kutunga na kutunga, hakuna mwisho. Kubali tu maonyo mwanangu.
Amen.
Hakuna mwisho wa kutunga vitabu.
Amen. Na kusoma sana huchosha mwili.
Ukisoma sana mwili unachoka. Ni ubatili nao. Mungu atusaidie sana.
Amen. Hii ndiyo jumla ya maneno yote,
Sasa mhubiri akatukusanyia mambo yote aliyowahi kusema.
yote yamekwisha sikiwa.
Na yote ambayo mshawahi kusikia kuanzia siku za Edeni huko.
Mche Mungu nawe uzishike amri zake.
Muogope Mungu na ukubali vile neno linasema. Kumbuka pale juu amesema kwamba ni kama misumari na gongomeza, ndivyo alivyo maneno ya wachungaji ambayo wanayatoa kwa yule mchungaji mmoja. Ndiyo.
Nawe uzishike amri zake,
Naam.
Maana kwa jumla ndiyo impasayo mtu.
Maana kwa jumla mtu tu anatakiwa hivyo, aogope Mungu na aishi ujumbe. Bafrere, ndio vitu vya muhimu.
Amen.
Tumikie muumba wako wakati wa ujana wako. Vitu ni hivi, jumla ya vitu vyote ndugu dada, ni uogope Mungu na uishi ujumbe.
Amen.
Mungu atusaidie. Kwa
Maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, ikiwa jema au likiwa baya. Amen.
Kwa sababu mahali hapa tumewekwa kila neno. Inawezekana hapa kanisani hatukujuaga kama ulifanyaga chochote, hatukujuaga kama ulisemaka ama uliwazaka, lakini siku moja hizo zote zitaletwa mbele za Mungu, mazuri ama mabaya, kila wazo, kila neno. Basi kabla haijafika huko, anza kumwogopa huyu Mungu leo. Saidie ndugu, ujumbe huu wa na Bwana, sisi tunataka kumuona Yesu. 61 02 08. 61 02 08 48, paragrafu yake.
Inasema ni kwa sababu kuna kitu ndani yao kinachotamani kudhihirishwa,
Kuridhishwa.
Kuridhishwa sana.
Naam.
Wanataka. Kuna mahali padogo moyoni mwa mwanamume ama moyoni mwa mwanamke, na Mungu alipafanya mahali hapo kwa ajili yake mwenyewe.
Nabii anatuambia kwamba ndani ya moyo, moyo ndio kile kinyama ambacho madaktari wao wanakipasua ikiwezekana. Ndani ya huu moyo wa mwanadamu kuna sehemu kadogo kanakuwaga wazi, akana nyama kadogo mule ndani. Nafikiri wale ambao mmewahi kuona nyoyo hata ya mbuzi, kuna kakitu kadogo pale ndani. Na sasa Mungu kwa soko mwanadamu, Mungu alikaachaka haka kanafasi kadogo mule ndani ya moyo wako, alikaacha kwa ajili yake yeye mwenyewe, kwa sababu hapa ndo kuna mawazo, hapa ndo senta yake haka kahewa kadogo kako hapo ndani ya moyo, makumbukumbu, mawazo, upendo. Lakini Mungu alitaka hivi vyote ufanye vile unataka, lakini haka mawazo yako, kumbukumbu zako umwachie yeye. Sema ndugu Branham. Anaendelea kusema,
Unazubutuje kujaribu kuchukua mambo ya ulimwengu na kuyaweka humu ndani?
How dare, ndugu Branham anauliza kwa Kiingereza, nani amekutuma? Unasubutuje ndugu dada, usiku na mchana kuwaza pesa, ndio unaweka mwaka ka sehemu ambako Mungu alisema ni kake yeye. How dare you? Unasubutuje dada kupenda pesa, ndio unaweka pale ndani usiku na mchana ni pesa, na hapo ka sehemu Mungu alisema kabaki kwa ajili yake. Tumikie muumba wako, mkumbuke muumba wako.
Amen.
Biblia inasema mkumbuke. Kumbuka inaendana na kumbukumbu. Kumbukumbu ziko wapi? Moyoni. How dare you? Sema ndugu dada. Unaanzaje kukumbuka kumbuka vitu vya hii dunia? Unakumbuka kuoa, kumbuka tu kuolewa, unakumbuka sijui pesa, unakumbuka nini, ile manguo yangu, ndio vinajaa tu mwa akili yako. Unaanzaje? Na pia nakuuliza wewe, nani alikwambia? Unathubutuje kujaribu kuchukua mambo ya ulimwengu na kuyaweka humo ndani ambapo Mungu alijifanyia mwenyewe pa kuketi humo?
Tuko na kesi na Mungu mahakamani usiku wa leo. Na tunaambia umeanzaje kila siku wewe ukiwaza wewe dada fulani wewe utapata kazi ya mzuri aje? Ndio mawazo yako uko nayo. Umesubutuje? Kwa hiyo tusitafute kazi. Biblia inasema asiyetumika na asikule. Lakini ndani ya moyo mawazo yako haipashi kuwa juu ya kazi. Mikono yako iende kazini. Moyo wako uwe kwa Bwana. Mungu alikupea mikono na macho na nini, visaidiane kuwasiliana na dunia. Tafuta pesa frere, tafuta pesa. Miguu itembee, tafuta. Moyo wako mkumbuke muumba wako siku za ujana. Dada Mseti, ukiwa unaosha masahani yako, ni Yesu tu wako ndani. Unaweza kuona wengine mtu ungewaona wakilia, mtu unasema sasa dada analia nini? Anakumbuka ako na shida dada ako na nini? Lakini ukisogelea unaona hii kilio hii sasa inazungukwa na uwepo fulani. Hautauliza, ukifika tu pale unasema hii si ya kawaida hii. Hii ako katika roho. Sasa kuna uwepo unazunguka pale. Anawaza mambo ya mbinguni. Mungu nitafikaje? Anawaza na siku nitafika. Anawaza hiyo, anaanza kujaribu kuangalia, analia na mtu kama mimi, kwa nini nimepata nafasi kama hii? Amen.
Amen.
Mungu atusaidie. Kuna mtu ako na sikio bado limebaki kusikia Injili.
Amen.
Kumbuke muumba wako siku za ujana wako. Nimejaribu mara mingi kwa personal interviews za watu binafsi. Ndugu dada, mawazo haijawahi kusaidia hata mtu mmoja katika historia. Utawaza na kuwaza itakuletea mgonjwa. Waza Yesu ndani ya mawazo yako. Nimesema na kusema, si nyuma ya hii mimbari, nimesema na kusema. Kuna mwenye anasikia. Mawazoni mwako mweke Yesu.
Amen.
Mikono yako itumike. Mungu atabariki kazi ya hiyo mikono. Ila mawazo ya moyo, Mungu anasema hii ni ya kwangu. Usisubutu kuweka mawazo mengine hapa moyoni. Kama mnaelewa watoto ya Mungu? Bandugu waseta tunaelewa. Bandugu tulioa tunaelewa. Madada baseta tunaelewa. Wewe mawazo yako na wazako wazakani. Mungu anajua mawazo yako. Anayaona. Mkumbuke muumba wako. Siku yetu tumefurahi. Siku yetu tulikuja tukacheza ndio tunakumbuka Mungu. Siku zote za ujana wako, kumbukumbu lako Muumba. Clear. Waingereza wanasema crystal clear. Yaani kwa ile wazi yenye unaangalia mpaka kuna maji na kuweka wazi mpaka unaona ka kitu kadogo kule ndani kule chini. Ili andiko ilivyo. Shida inatoka wapi? Wakati tunategemea akili zetu kutaka kujisaidia, tunajikuta tunakwama na kukwama na kukwama na kukwama zaidi. Kuna mtu amebaki na sikio la kusikia kweli? Mkumbuke muumba wako siku za ujana wako. Acha niliweke namna hii. Wakati unapumua hapa duniani, mawazoni mwako awe ni Yesu. Ukitaka kukumbuka kitu, awe ni Yesu. Ukitaka kupenda kitu, awe ni Yesu. Na ikifika hiyo kiwango, ndugu, hata mikono pia itamtumikia. Ndugu mmoja akasema, macho yangu ya kumtazama, masikio kumsikia, na miguu ya kumfuata Yesu rafiki yangu.
Moyo wangu wampenda,
Moyo wangu wampenda Yesu, na ulimi unamshukuru, kwa mikono na mtumikia Yesu rafiki yangu.
una mshukuru kwa mikono na mtumikia Yesu rafiki yangu. Najua ndugu, hatujanyenyekea vya kutosha. Hili somo la unyenyekevu ni kubwa, hatujanyenyekea ndugu. Ndio maana tunataka kujisaidia, hatuamini Mungu, hatunyenyekei nyuma ya Mungu. Nyenyekeeni katika mkono wake wenye nguvu. Biblia inasema atawainua kwa wakati wake. Anajua wakati unafaa. Ni kama mzazi. Baba yangu mzee Ibrahim, kuna wakati unaweza kwenda kusoko unanunua nguo, sema hii nguo nataka watoto wangu wavae siku fulani. Unaichunga tu mahali fulani, si kwamba hauwajali. Unaweza kukaa na vile unaona, lakini unasema hii ni surprise. Siku fulani ile ikifika watavaa hii. Nyenyekeeni katika mikono ya Mungu, atawainua kwa wakati wake. Naam. Nasubutuje kujaribu kuchukua mambo ya ulimwengu na kuyaweka humo ndani ambapo Mungu alijifanyia mwenyewe pakuketi humo? Na pia anasema nini nyingine?
Mungu ndiye furaha yetu.
Tunatafuta furaha. Mungu ndiye furaha yetu. Mungu atufunulie hilo. Acha niwaambie, mnasema amen lakini hamjaelewa kitu tunataka kusema. Mungu awafunulie. Eti kwamba Mungu ndiye furaha yetu.
Mungu ndiye raha yetu.
Mungu ndiye raha yetu.
Mungu ndiye utoshelevu wetu.
Mungu ndiye sehemu ambayo inaweza kutosha. Ukitaka kusikia uko na repo unarizika mpaka Mungu awe pale ndani. Asija kuwepo ndugu, hautatosheka.
Hapo ndipo mahali pake.
Hapo ndipo mahali pake.
Hapa ndani.
Hapa ndani. Hapa ndio mahali tumwachie, tusipaguse. Na sasa unasubutuje kumwacha mwingine aingie pale? Unasubutuje kuweka ulimwengu pale? Ushasikia mtu mwenye anafanya makosa kama hajawaza kwanza? Mpaka kwanza aanze kuwaza. Ndio maana Biblia inasema msipende ulimwengu na mambo yaliyomo katika ulimwengu, maana anayefanya hivyo kumpenda Mungu hakuko hapa ndani. Ndiyo,
Hapa ndani.
hapa ndani.
Mkaribishe Mungu.
Karibisha Mungu hapo ndani. Na utafanyaje kumkaribisha hapo ndani? Jinyenyekeze.
Amen.
Unapoanza kuwa mnyenyekevu vya kutosha, ndipo utasema Bwana, karibu ingia, roho inataka. Karibu ingia, roho inataka. Wakati utakaponyenyekea.
Ndipo mambo hayo mengine yamekufa sana,
Ndipo hayo mambo mengine yatakufa sana,
hata hujali tena.
Hata kuyajali tena. Hizi shida tuko nazo baba na mama, hatujamweka Mungu pale ndani. Mungu anakuja anapita tu juu kidogo hivi, tunalalamika tumempata, tumempata, lakini hajaingia pale ndani. Akiingia pale ndani, yeye ndo kutosheka kwetu.
Amen.
Yeye ndo atakuwa raha yetu, furaha yetu, kiburi chetu.
Hakitakuwa kwa yale tulio nayo ya dunia, itakuwa kwa vile tulivyo na uwingi wa Mungu. Ndio ilikuwa kiburi ya kina Petro, walikuwa sema tulicho nacho,
Haleluya.
hatuna pesa, hatuna dhahabu, tulicho nacho. Walikuwa na nini? Walimruhusu Mungu aingie hapa ndani, ila wale wandugu hawakuwa na akaunti za banki.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Tulicho nacho. Una nini ndugu dada? Una hofu, una mashaka, unashangaa kuna nini? Hivi kweli nitaweza na mimi? Hivi nitatoboa? Hivi nitapata nini mimi kama wengine? Shida ni nini? Pale ndani haujamkaribisha Mungu. Ukimruhusu aingie pale ndugu, na kuhakikishia mbele za Mungu, hautajua vile hiyo hofu imeenda. Hautajua. Mpaka utakuwa unaanza kushangaa na ile hofu inaendaka wapi? Na Biblia inatuambia hadithi ya mama mmoja ambaye alikuwa na miaka 60, lakini ukimwangalia kama ako na miaka 30. Mjumbe mpaka akaogopa, akamwambia mama, ule dada akamwambia ndugu Branham, niko na kijana mwenye anakushinda miaka. Akasema, umefaulu aje mama kukaa mkijana hivi? Akasema, acha nikwambie ndugu Branham, nimegundua kitu fulani. Tangu nilipompokea Yesu Kristo, nilimpa shida zangu zote. Sasa sikuwagi tena na hofu, sikuwagi na shida tena. Vitu nikuti mimi kichwa milioni ya nani mwengali. Mtu unakaa chini mpaka unakalia sasa. Mtu ako kama joto inatoka mtu. Ni ndugu dada eti niko mbali.
Mbali sana.
Mungu atuonee huruma. Mkumbuke muumba wako siku za ujana wako. Unahurumia mtu. Mungu atusaidie sana. Tutafute Mungu. Hiyo sehemu hiyo haijajaa ndugu, hiyo ni ishara kwamba hiyo ako kasehemu kandani hakujajaa Mungu. Ndio mashaka ikikuja inaingia pale, mtu ako. Hofu ikiingia, ukiofu kama nena na Yesu. Nena na Yesu. Ndugu, naona hata safari ni kama sitaimaliza. Wewe ndio ulianza. Mungu atusaidie sana. Kama ulianza hautaimaliza. Lakini kama kuna mtu alianza, aliapa kwamba yeye ni mwanzilishi na ni mkamilishaji.
Haleluya.
Kungali mtu wako na sikio la kusikia hilo. Mkumbuke muumba wako wakati wa ujana. Ndipo mambo hayo mengine yamekufa sana, hata huyajali tena. Ndipo hayo mambo mengine yamekufa sana, hauyajali tena. Itakapofika wakati wa hiki, Mungu anajua mtoto wangu sasa anastahili apate hiki. Anavileta peke yake, anavisogezaka yeye mwenyewe kwa meza yake tu, anaokota tu. Naendelea, anasema mtoto wangu anahitaji sasa hichi na anakisogeza mwenyewe. Lakini unaona watu ndugu, katika ulimwengu tuko kama banandondi. Watu ni kupiga kupiga, unapiga ukuta kama huu wetu fe, unaupiga mangumi, utaumia. Fungua Mungu, fungua hapa kungali ukuta. Piga na nini, piga, unajikuta na ulimi umeshajichana kitu, umeharibika. Mwisho upumbavu unaingia, hakuna Mungu. Maandiko sema mpumbavu ndio anasemaga hakuna Mungu. Ndipo hayo mengine hutayajali tena. Nabii ametuambia nini pale ndani? Mweke Mungu pale ndani.
Hapo ndipo mahali anataka mkaribishe, nayo mambo mengine yatakufa sana, yatakufa sana.
Mm. Mm.
Paulo katika roho akasema kwamba yeye ndio raha. Kama Joshua angesema siku nyingine angewapa, lakini imeahidiwa siku nyingine, siku ya Mungu amewekea watoto wake siku nyingine moja ambao watapata raha.
Hakika.
Siku roho afikapo mundani pa na sema ni raha ya ajabu, ni furaha isiyoneneka.
Mm. Amen. Mm.
Umeshampata huyo? Lo, watu wa kidini sana daima wamekuwa hivyo. Kama nilivyohubiri hivi majuzi usiku kule, uamsho daima huzaa mapacha.
Mm.
Ange na hiyo remani.
Amen, amen, amen.
Kama vile Esau na Yakobo, mtu wa ulimwengu na mtu anayetamani haki ya mzaliwa kwanza.
Mm. Wa kwanza tu. Wa kwanza tu. Ni hivyo tu.
Ujumbe huu unakuwa unazaa watoto hawa.
Haleluya. Yes. Haleluya.
Watoto wawili ndio wanazaliwa kila ujumbe wa kila wakati unazaaka watoto wawili.
Ndiyo, ndiyo.
Unazaaka Yakobo, unazaaka na Esau.
Ndiyo, daima tu.
Mmoja anatamani vitu vya ulimwengu,
Mm.
mwingine anataka haki ya mzaliwa wa kwanza.
Mm.
Anataka tu azaliwe mara ya pili pekee.
Daima. Asante sana.
Hiyo tu ndio anatafuta tu, ni jazo na Roho Mtakatifu. Nataka Roho Mtakatifu.
Hakika.
Ndio peke yake anatafuta. Na mwingine na yeye pesa. Maisha pekee. Wote ni watoto wa ujumbe wote.
Mm.
Huku upande gani ndugu dada? Si viko pale? Mnaona? Daima kila uamsho utasababisha jambo hilo. Uamsho huu wa siku za mwisho umefanya jambo lile lile.
Mm.
Huu ujumbe tulio nao ndio uamsho wa siku za mwisho. Unaleta bandugu aina mbili na badada aina mbili. Unaleta badada mkanisa ambao wanatafuta tu wapate bandugu wazuri wa kuwaoa. Unaleta bandugu mkanisa ambao wanatafuta badada wazuri wa kuoa. Lakini pia hao wadada wanatafuta watu wa kuwaoa, wanatafuta nani yako na pesa. Hakuna mtu. Wako kuna mtu pale. Na nasema daima tunakuwa na hao watu tuko nao hapa. Hata mu assembly tuko nao.
Kweli.
Tuko nao hapa. Ili liwa kanisa lazima tuwe nao watu hapa.
Yes.
Mungu atusaidie sana. Lakini mwingine kuna kitu anatafuta.
Kuna kitu.
Kilindi.
Haleluya.
Nataka kuoa, nataka kuolewa, lakini anatafuta kilindi.
Mm.
Mtu ambaye sawa anaamini yeye ni msafiri.
Mm.
Napenda kale kapicha kadogo alisema kuhusu msafiri. Anasema mimi ni msafiri. Natafuta msafiri mwingine mwenzangu ambaye tutasindikizana mwa hii safari. Hata tukiishi pamoja maishani hapa duniani, tutasaidiana katika hii safari. Nikija nikamwambia mwenzangu msafiri, umelegeza, twende. Mwingine anatafuta huyu. Ndio ndugu anataka aolewe na yeye. Awe na hema asiwe na hema. Ndugu na yeye hivyo hivyo. Natafuta dada msafiri mwenzake. Lakini mwingine hata tuhubiria hali. Hata tuhubiria hali. Anapima hapa hata tufanye aje.
Kabisa. Hivyo.
Haiwezekani.
Yes, yes.
Nimezaa watu hawa.
Kuna hapo wengine mnasema amen na Mungu hapa hapa. Hapa hapa hivi. Amen. Watu wa aina hizi. Siasema nabii eh?
Chumbe ni siri.
Amen. Ndio maana mwingine atakuja atasema hapa sikuona dada mkanisa. Watu wote tukipanga badala tu waseja hivi bataenea karibia mpaka wewe. Haujaona dada? Sijaona dada. Shida ni nini? Kilindi. Hakuna.
Akikubali.
Hakuna. Huko kitu iko pale ndani. Ndio anatafuta. Sasa naye anaangalia bandugu, anaangalia. Wakiweza kufanya upepo bandugu hakuna mtu. Anasema hakuna. Mungu atusaidie sana. Sijui anatafuta mtu wa kupigana na yeye ama namna gani. Mungu atusaidie sana. Sisi hatutafuti wandugu wa misuli mikubwa. Tunatafuta misuli mikubwa ya kiroho.
Hiyo hiyo.
Ndugu ambaye anaweza kujua kunyenyekea muda mrefu kwa magoti yake, analia mbele za Mungu. Na anasema ndio mkubwa Mungu. Ndio tunatafuta.
Sema Bwana kweli.
Lakini bahati mbaya tuko na watoto wawili hapa kwetu.
Troublemakers.
Wenye wananisikia ni wale wakina Yakobo. Wakina Esau tuko nao hapa. Matupo huko poko hawawezi sikia. Hawawezi. Hawawezi. Matupo poko ndo ni ndugu mkiswahili. Mungu atusaidie. Masikio iko tu yani hawezi asikie.
Noisemakers.
Ni kweli. Kwa hiyo hebu na tuingie upande wa Yakobo. Kuna mtu ataingia upande wa Yakobo? Ni gani tuliambiwa na Sulemani? Mkumbuke muumba wako, kwa sababu mambo yote kinatakiwa ni nini? Kumcha Mungu na kushika amri. Na Mungu awe na sisi. Mungu asaidie tuwe na kina Yakobo. Tuko na dada Yakobo hapa kweli? Tunaweza kupata ndugu Yakobo aliyebaki. Inaonekana siku hizi wa Yakobo wote waishaishaisha muuchumi wa Mungu.
Yesu.
Ni kama tunabaki baki na Waesau, badada wa Esau. Tafuta mchuzi peke yake. Mchuzi wa ndengu peke yake. Leo sio ndengu. Kuna mchuzi mwingine unatafuta. Angalia. Kuna mchuzi hapa.
Yesu Kristo.
Kama kuna Wayakobo tuliobaki nao.
Karibu Yesu.
Hebu na tuingie upande wa yule wa Yakobo, yule atakaye rithi, yule anayeenda katika nchi ya ahadi. Nasi hatuwezi kuridhika tu na kwenda kanisani na kuandika jina letu kwenye kitabu tukiridhika kuna kasoro. Hebu na tuendelee kupanda juu zaidi na zaidi mpaka tutakapofikia hiyo nchi ya ahadi. Na Mungu awabariki. Jinyenyekeze. Kumbuke muumba wako. How dare you? Unavyosema unasubutuje sehemu ambayo Mungu anatakiwa akae, wewe unaweka mawazo mengine. Unasubutuje dada?
Unasubutuje mama? Unasubutuje kaka? Anguka mbele za Mungu, ambia Mungu nisaidie mwaka huu, badilisha maono yangu.